Mheshimiwa Ulenge, jiandae Mheshimiwa Neema Kichiki.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo unamuona anavyotamani wizara hii kuendelea kuwa wizara wezeshi kwa manufaa makubwa ya taifa letu na kuboresha huduma katika jamii zetu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nilimsikiliza Mheshimiwa Rais siku moja akisisitiza kukamilika kwa namba zile za kidijitali, digital identity number, ili taifa letu liweze kunufaika na uchumi wa kidijitali. Inaonyesha dhahiri shahiri dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha taifa hili linanufaika vyema na wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze watendaji wa wizara hii wakiongozwa na waziri wetu kaka yetu Nape Nnauye na Mheshimiwa naibu waziri pale Engineer Mary Prisca kwa kazi kubwa mnayofanya. Na niwapongeze, nimeona mmetuletea hapa roboti ile, ni jambo kubwa, wengine inawezekana tulikuwa hatujawahi kuona roboti. Kwa hiyo niwapongeze sana, kupitia tume yenu ya TEHAMA tumeweza kupata roboti lile hapa bungeni, ni jambo zuri la kujivunia. Tumeona kina Ulega walituletea protini hapa kwa maana ya nyama, kwa maana ya samaki, na nyinyi leo mmetuletea roboti. Nikukumbushe kaka Nape, roboti lile litaondoka, lakini nyama na samaki wabunge walichukua, na nyinyi muone namna ya kuleta zile home wifi kwa wabunge ili wabunge nao wabebe wakajionee umuhimu wa hivi vitu. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naomba niseme kwamba wizara hii kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameongoza, wizara hii ni wizara wezeshi. Ni wizara wezeshi kwa maana ya kuhakikisha mifumo yetu katika taasisi mbalimbali inakuwa bora na kuweza kurahisisha huduma kwa jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo umeshuhudia juzi tulipokuwa hatuna mitandao, ilikuwa ni chaos kubwa katika taasisi mbalimbali za serikali Mheshimiwa Spika, lakini kwa wananchi mmoja mmoja tumeona shida ilivyokuwa kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kwamba niliwahi kuzungumza hapa katika hotuba iliyopita kuhusu umuhimu wa uimara wa mifumo yetu ya TEHAMA kujikinga dhidi ya mashambulio mbalimbali, lakini vile vile na kujikinga na upotevu wa data. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya CAG ya mwezi wa 3 ambayo ilikuwa maalum kwa ajili ya mifumo ya TEHAMA, taarifa ile imeonyesha ni taasisi 4 tu serikalini ndizo ambazo zimeweza kuwa na mifumo ambayo inafuata sheria na miongozo ya sheria ya mitandaoni kwa maana ya e-government. Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 82 katika taasisi 22 zilizofanyiwa ukaguzi na mdhibiti zote zimeonekana duni kabisa katika uimara wa mifumo yetu. Mheshimiwa Spika, hii maana yake ni nini? Maana yake bado kuna shida ya ubora wa huduma zinazotolewa katika taasisi zetu za serikali nchini. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi naomba sana nimkumbushe kaka yangu Nape pamoja na watendaji wa wizara hii tuone umuhimu wa kuhakikisha mifumo inakuwa na udhibiti wa kutosha, kuhakikisha kwamba data hazipotei, lakini kujikinga na kushambuliwa na mashambulio mbalimbali mitandaoni. Mheshimiwa Naibu Spika, nilionyesha mifano hai hapa mara yangu ya mwisho nilipochangia nchi mbalimbali ambazo zilivamiwa na mashambulio yale mitandaoni, ikiwepo Marekani yenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, inaonekana Kuna umuhimu na haja kubwa ya sisi kuongeza nguvu katika eneo hili ili kuhakikisha mifumo inakuwa imara. Mheshimiwa Naibu Spika, yani leo tu unaweza ukaenda unataka license ya biashara, unaambiwa mfumo uko chini, unahangaika muda mrefu. Unataka kulipa kodi ya serikali, mifumo iko chini. Maana yake tunapoteza fedha nyingi kwa namna ambavyo mifumo yetu haiko imara. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile niendelee kuipongeza serikali kwa swala zima la kuhakikisha linataka kukuza uchumi wa kidijitali kwa vijana kwa kupitia ule mradi wa Tume ya TEHAMA, kwa maana ya kwamba kutaanzishwa zile ICT hubs, na mkoa wetu wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo itanufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali, 83% ya fedha ambayo ilitengwa kwenye Tume ya TEHAMA iliweza kutolewa. Ninaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, ninatamani kuona sasa pale Tanga la Kasachika kile kituo kinaanza kufanya kazi na vijana wa Tanga wanaweza kutumia uchumi wa kidijitali, wanaweza kufanya biashara kwa kutumia TEHAMA. Jambo hili kwa hakika serikali yetu, kama tunatamani kweli kukuza vijana kidijitali na kuhakikisha wanafanya biashara kwa kutumia TEHAMA, ni katika eneo hili Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi naomba sana katika eneo hili tujitahidi kuhakikisha miradi hii inakamilika na inaweza kushuka kule kwenye mawilaya, kwa sababu shida kubwa kwenye uchumi kwa vijana ni mtaji, lakini kama laptop moja tu, ambayo laptop ipo ya milioni hata moja, kijana anaweza kujiajiri, kijana anaweza kutengeneza vifaa mbalimbali. Nafikiri ni hatua nzuri sana ambayo kama taifa tunapaswa kuisimamia kwa karibu ili vijana wetu waweze kunufaika. Lakini vile vile kupitia laptop moja unaweza kuanzisha small enterprise ya kidijitali. Ni namna nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameiona kupitia wizara hii ya kuhakikisha inawakomoa vijana kiuchumi. Ninaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, serikali isisitize mradi huu. Kama ni mradi wa kimapinduzi kwa vijana, huu ni mradi namba 1 Tanzania. Tusikae nyuma kuuchelewesha mradi huu, fedha zitengwe ili vijana wa taifa letu waweze kunufaika.
Asante.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Hoja, asante sana.